aioneavyo shauku mito ya maji, ndivyo ambavyo nafsi yangu inakuonea kiu na shauku, Mungu wangu, Mungu wa nafsi yangu. Lini nitakuja nionekane mbele zako, niuone ukuu wako, niuone uweza wako, nione maajabu yako, nione miujiza yako. Niko tayari, Roho Mtakatifu, unijaze, nijaze Roho, nijaze.
Hakuna mwingine wa kuinuliwa ila ni wewe. Hakuna mwingine wa kuabudiwa ila ni wewe. Hakuna mwingine wa kutushika mkono ila ni wewe. Hakuna mwingine wa kutuhudumia ila ni wewe. Baba yetu, tumekuja mbele zako, tuna kiu na shauku nawe, mioyo yetu inakutamani sana. Tuko hapa, tujaze. Baba yetu, tumekuja mbele zako, tuna kiu na shauku nawe, inakutamani tuko hapa, tujaze. Baba yetu, tuna kiu na shauku nawe, mioyo yetu inakutamani sana. Tuko hapa,
Amen. Ongeza makofi yako kwa kwaya kubwa.
Ya wanawake WPRS. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikukumbushe kwamba mashindano yale ya kanda ya kati ya wanawake, majimbo yote, makanisa yote, matawi yote, WPRS Chemichemi za Uzima waliinuka kidedea kama washindi namba 1. Hallelujah. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Barikiwe sana. Ni wakati mwingine mzuri tunakwenda kumtolea Mungu wetu. Leo ni ibada ya shukrani. Umekuja na fungu lako la 10, basi ngoja nikusanye kabisa sadaka kwa sababu siwezi kujua ni kitu gani kitaendelea mbele ya hapo. Umekuja na fungu lako la 10, umekuja na sadaka yako maalum, basi pita hapa mbele tumshukuru Mungu. Asante Yesu. Amen. Sadaka ya shukrani ni mwishoni. Hii tunakusanya sadaka ya kawaida. Sadaka ya kawaida. Ile sadaka ya shukrani itakusanywa na mchungaji kiongozi mwenyewe baada ya kumaliza kuhudumu. Wakati tunakusanya kwanza sadaka yetu ya kawaida, ni fungu lako la 10. Ile sadaka ya shukrani tutaikusanya mwishoni. Wakati huu wale ambao wamekuja na mafungo yao ya 10. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Wale ambao wamekuja na bahasha zenu za kaki, bila shaka ukishakuja leo na bahasha yako ya kaki, na maana Jumapili ijayo utapata bahasha nyeupe pale. Na niwakumbushe watu wa Mungu, ukishatoa fungu lako la 10 kuna risiti. Unachukua bahasha yako pale, unaangalia ile risiti yako unachukua. Kuwa na risiti zako zote za mafungu yako ya 10 unayoyatoa. Na hakikisha una bahasha yako nyeupe, utakuwa unatumia namba tu pale. Amina. Basi nyosha mikono yako sema Bwana Yesu, ili upate hiyo namba kwenye bahasha yako hiyo ya kaki, andika namba yako ya simu, andika na jina lako kamili. Amina. Naona kuna watu hapo wanatumia bahasha za kaki. Tunatakiwa wote tuwe na bahasha nyeupe zile pale, ziko pale. Utapata namba yako pale. Basi kuwa makini, niwakumbushe na wale wengine ambao mnatoa mafungu yenu ya 10 na bahasha zenu nyeupe za pale. Hakikisha unakwenda kutembelea bahasha yako. Usiondoke na bahasha. Wewe tembelea tu bahasha yako, chukua risiti yako, bahasha yetu tuachie pale pale. Sema Bwana Yesu, ninakupenda na nalitii neno lako. Neno lako limesema nikutolee sehemu ya 10 ya mapato yangu, nami nimefanya hivyo. Bwana Yesu, umesema utafungua madirisha mbinguni ili baraka zinijirie. Umesema utamkemea yule alaye, na ya kwamba mzabibu wangu hautapukutisha maua. Bwana Yesu, litimilize neno lako katika maisha yangu. Bwana Yesu, pokea sadaka yangu hii. Huu ni ukiri wangu ya kwamba nimeuona mkono wako pale ofisini kwangu, kwenye biashara zangu, kwenye miradi yangu. Kila nilipoweka mkono wangu na mkono wako ulikuwepo. Asante Bwana Yesu, amen. Weka mikono yako kama yapokeaye. Baba, nasema asante kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao wamekuja katika madhabahu hii kutangaza uweza wako na mkono wako ambao wameuona katika maisha yao. Nami ni maombi yangu ya kwamba Mungu, neno lako likatimie katika maisha ya watumishi wako hawa. Fungua madirisha mbinguni, baraka zikawajirie, na wewe mwenyewe ukaukemea uharibifu, usiwasogelee kabisa watu hawa. Lakini umesema mzabibu hautapukutisha maua, Maana yake ni kwamba watu hawa ni watu wa kustawi katika kila eneo la maisha yao. Nami ni maombi yangu ya kwamba mtu huyu awe ni mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambao jani lake halinyauki kwa majira yote, unazaa matunda. Ikawe hivyo katika maisha ya mtu huyu. Neema yako Bwana Yesu, ambayo ni nguvu inayotuwezesha na kutustawisha, ikawe juu ya maisha yake. Nenda ukastawi na kufanikiwa katika kila eneo la maisha yako, sawa sawa na neno la Mungu. Sema amina. Ubarikiwe sana. Tunayo sadaka ya ibada, sadaka ya injili kwa njia ya redio, na tunayo sadaka ya injili vijijini pia. Ibada yetu ya kwanza, nawakumbusha, inachukuliwa live Radio Uzima na kwenye mitandao yote ya kijamii. Ila kipindi kile cha Radio Uzima Jumapili tunakilipia 150,000. Mungu amekubariki, unasema mimi nitasupporti Jumapili moja, basi unaona. Lakini wapendwa, tunaendelea kuhubiri Dodoma FM 98.4. Vipindi vyetu ni Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Alhamisi na Ijumaa ni saa 3 hadi saa 4, si ndio? Saa 3 hadi saa 4. Jumamosi ni saa 1 hadi saa 2. Sisi wenyewe ndio wafadhili wa vipindi hivi vya redioni hadi hapo Mungu atakapotusaidia na kutubariki tukawa na redio yetu sisi wenyewe. Bado tutaendelea kulipia vipindi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikubariki, jua ya kwamba sehemu ya baraka ambazo Mungu amekubariki ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Amina. Shika sadaka yako, tamka neno. Sadaka ya shukrani tutatoa mwishoni, usilete hapa. Hii sasa hivi ni sadaka ya kawaida. Baba, nasema asante kwa ajili ya wakati ambao tunakuja kukutolea. Hiyo ni sadaka ya ibada, sadaka ya injili kwa njia ya redio, sadaka ya injili vijijini. Sadaka hizi tunazitoa Mungu kwa mioyo ya furaha kabisa na amani na ukarimu, tukijua kwamba tunapanda ni mbegu ambayo itaota na tutavuna zaidi. Na watumishi wako wametamka neno kwa habari ya sadaka zao, basi ninaomba Baba wakapokee sawa sawa na ambavyo wameomba, na sadaka hii ikatakasike kwa kazi yako, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Hallelujah. Yes.
Nimrudishie nini Bwana Mungu wangu kwa ule wema wake wote alonitendea? Nitamwimbia Bwana Mungu, maana ametukuka. Farasi na mpanda farasi kawatupa baharini. Nimrudishie nini Bwana Mungu wangu kwa ule wema wake wote alonitendea? Nitamwimbia Bwana Mungu, maana ametukuka. Farasi na mpanda farasi kawatupa baharini. Kama wokovu Bwana amenipa, kama uzima Bwana amenipa, kama wokovu Bwana amenipa, kama uzima Bwana amenipa, kama afya Bwana amenipa. Nimrudishie nini Bwana Mungu wangu kwa ule wema wake wote alonitendea? Nitamwimbia Bwana Mungu, maana ametukuka. Farasi na mpanda farasi kawatupa Njia, Bwana atafanya njia pale panapoonekana kuwa hapana njia. Bwana atafanya njia pale panapoonekana kuwa hapana njia. Bwana atafanya njia pale panapoonekana kuwa hapana njia.